Imani, naona imani, imani yako, imani yako, imani yako inafunguliwa, imani yako inatembea, imani yako nguvu zako zarudi, imani yako macho tunaona, imani yako watoto wako wanatembea, imani yako huduma yako inarudi, imani yako, imani yako. Naona imani, naona imani ukiwafungua watoto wako kule nyumbani, naona imani ya mtoto wako, kuna mtoto ni mgonjwa, kuna mtoto ni mgonjwa, naona imani ikiponya, naona imani ikiponya, naona imani ikiponya, mtoto wako anaingia mihadarati, naona imani, naona imani, mama, mama, weka hiyo imani, mama, weka hiyo imani. Kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka. Aya, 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 naona mume wako anatumia uraibu, naona imani ya watu juu ya ndoa zao, naona imani ya watu juu ya watoto wao, naona imani ya watu juu ya familia zao, naona imani ya watu juu ya kazi, naona imani, naona imani. Aya, kijana, kijana, naona imani, imani yako imeinuka, unapokea matamanio yako. Mama, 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 hiyo imani yako inabadilisha yule kijana, hiyo imani yako inabadilisha maisha yako kuanzia sasa. Kuwa na imani, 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 maisha yako, watoto wako, kuwa na imani, kuwa na imani, lazima utafanikiwa. Mume wako atabadilika, ndoa yako itabadilika, utasafiri, utapata kitambulisho. Ninaona kuna imani, ninaona hiyo, ninaona unapokea, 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 pokea, wa, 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 imani, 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 imani.
Naona imani, naona imani, naona imani, naona imani ya mtu hapa, naona imani ya mtu kulingana na ile matatizo uliyokuwa nayo. Kuna mtu ambaye namsikia hapa akijiuliza nitakaa hivi mpaka lini? Imani yako imefikia Mungu. Shakakakakaka. Huu mwezi wa 10, hata kwa maandiko anasema mwezi wa 10 malaika alishuka akaponya watu. Imani yako, imani yako itakufanya leo mambo yako yabadilike. Rika mabababushi. Imani yako ina change life yako. Imani yako inabadilisha huyu mtoto wako. Imani yako inabadilisha maisha yako. Naongea na mtu leo, naonyesha roho ya imani, naonyesha faith, faith, naonyesha roho ya imani. Kuna mtu ametokana na ile hali aliyoiona, kuna mtu naona ametokana na ile hali anayoipitia. Kuna mtu naona ule uchungu umekuwa ukimuuliza. Leo maombi yako na vile ulikuwa unamwamini Mungu, naona laini ya mtu kujibiwa, naona ya laini ya mtu kujibiwa. Haijalishi ni jambo gani, lakini naona laini ya mtu kujibiwa. Tamanio lako, tamanio lako hawatapinga tena, maana imani yako imefikia Mungu. Wachawi waliokuwa wanakuzuia, waganga waliokuwa wanakuzuia, maadui waliokuwa wanakuzuia, leo kuna mahali unapenya, leo kuna mahali unapenya, kuna mahali unapenya, leo kuna mahali unapenya, kuna mahali unapenya, mwanangu, kuna mahali ninaona. Kama unaamini Bwana, jua kuna mahali unapenya. Kama unaamini Mungu, jua kuna mahali unasonga. Kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda. Pokea hiyo mwanao, magonjwa hakuna. Aya, kipate mtu amini, kipate mtu amini.
Hata kama sitaongea na nyote, nataka niongee na mtu mmoja. Nataka niongee na mtu mmoja ambaye Mungu ananionyesha. Kuna mtu amekuwa akiombea familia yake. Hisha karabababuza. Kuna mtu alikuwa akiombea maisha yake. Ramo katarabozana. Kuna mtu alikuwa akiombea huduma yake. Rimo seketaya. Kuna mtu alikuwa akiomba aolewe. Aisataya. Kuna mtu alikuwa akiomba mtoto. Kuna mtu alikuwa akiomba kazi. Ah, my Lord, my Lord, my Lord.
Hii laini ya leo, hii laini ya leo ni ya mtu kupokea tamanio la moyo wake, tamanio la moyo wake. Amengoja sana, amechekwa sana, amedharauliwa sana. Kumbe Mungu unaweza kukumbuka, kumbe Bwana unaweza kukumbuka.
Kumkumbuka, ameuguzwa sana, kumbe Bwana unaweza kukumbuka. Amelia sana, kumbe Mungu unaweza kukumbuka. Kumbe Baba unaweza kukumbuka kilio cha watu wako. Basi ninaachilia hiyo neema juu yako, na hayo maroho yote yalikuwa yanafunga yaondolewe.
Naisukuma huku nyumbani, naisukuma kwa mtoto wako. Hii mihadarati, haya magonjwa, huu tasa, hizi shida, ukijibiwa watu wanakufa, ukijibiwa maadui wanakufa, ukijibiwa wachawi wanakufa. Ukiwa na imani
Leo wakati unaitisha mali yako na kuna mtu alikuwa ameshikilia, huyo unaachana naye leo, huyo unaachana naye leo. Kuna mtu ninaonyesha rakakakaka mwanao aliyekutesa, aliyetesa boma lenu, aliyetesa maisha yako leo, amini kitu, amini Mungu, amini Mungu, amini Mungu, amini Mungu, amini Bwana, amini, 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 amini.
Hii wiki ikiwa sitapata mtu kuniambia mchawi amekufa, takuwa si John. Angalia, wakati mambo yako yanaanza kujibika, mchawi anagonjeka. Wakati kikifika kwako, mchawi anakufa. Sijui kama ninaongea na mtu, sijui kama hii kitu anapokea mtu, sijui kama kuna mtu wa Mungu anapokea hii, sijui kama kuna huyu mama anapokea hii, sijui kama kuna huyu mzee anapokea hii, sijui kama kuna kijana anapokea hii, sijui kama kuna mtu anapokea hii, ya kwamba wakati unafanikiwa mambo yako yanarudi, kuna mtu anagonjeka, mambo yako yanainuka, kuna mtu anagonjeka. Wakati ukifanikiwa, yeye anaaga, yeye anaaga, yeye anaaga. Mwanangu pokea, yeye anaaga, mwanangu pokea. Haijalishi ni mchawi gani aliyogojewa, hakuna mchawi zaidi ya Mungu, hakuna mchawi zaidi ya Mungu aliyetesa maisha yako, watoto wako, watoto wako, ndoa yako, huduma yako. Leo tunasema
As.
Kitabu naonyeshwa hata kitabu leo, naonyeshwa hata kitabu leo. Mhubiri ananiambia waliokuchimbia mashimo leo wanaingia. Naonyeshwa hiyo, naonyeshwa hiyo, naonyeshwa leo waliokupiga vita haraka. Nipate mtu aliye na imani, nipate mtu mmoja. Sitaki mwenye kiburi. Kiburi changu leo nakiweka chini. Nataka kusikia sauti ya Mungu. Nimechoka kuwaza, nimechoka kulia
Peke yangu, nimechoka kuteseka, kuuguza, nimechoka kupigiwa simu za watoto wangu wanateseka, nimechoka, nimechoka kuhangaika, nimechoka kuzurura, nimechoka.
Mwanangu, mwanangu, kuna mtu amechoka kuwaza, kuna mtu amechoka kulia. Saa zingine anadharauliwa mpaka kwa nyumba yake. Rababosanda rikababa rikabo raka raka rakabu rakabu rakabu. Kuna mtu anadhulumiwa, naona kuna mtu anadhulumiwa, ananyanyaswa, maisha yake inakudhulumiwa, nyota yake inatumika kwa mwingine. Ah, Mungu, watoto wako wanatumika kwa mwingine. Kuna mtoto wako alikuwa anashika sana shule, lakini akili zake saa hizi zimechanganyikiwa. Ah, mwanangu, nimesema wakati mtoto wako anafunguliwa, adui anagonjeka. Wakati mtoto wako amepona, adui anakufa.
Mtu wangu, mtu wa Bwana, mtu wa Mungu, ndoa yako, bwanako kubadilika, si kupenda kwako, ni kuna roho hukutakia uishi na amani, na ndio maana ninakemea, na ndio maana ninakemea, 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 ninakemea.
Kazi waliokuwa wanakumulika na kioo saizi hawakuoni, wameanza kusikia moto, wameanza kusikia moto. Nataka uzidishe imani, nataka uzidishe hapo, tumalizane na huyu. Sitaacha kusana na huyu, simwachi huyu leo, simwachi huyu, huyu simwachi. Huyu ameshikilia watoto wako na vitambaa vyekundu na vitambaa vyeusi, amewafunga kama mairisi,
Anawarushia magonjwa, anawarushia roho, anawarushia hata mume wako raka, hata na kazi yako kijana, wewe uliye kwa hiyo ulinzi, wewe kijana uliye kwa magari raka, roho, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, choma hiyo, choma hiyo, choma hiyo, choma hiyo, choma hiyo, mikosi kazini, mikosi kwa huduma, mikosi kwenye kazi, kwa nyumba, kwa maisha yako, nasema choma hiyo, choma hiyo, choma hiyo, choma hiyo, choma hiyo, choma hiyo, kila roho.
Kuna watu kila mahali watakapokwenda wanaandamwa na mikosi, hata wakiongea jambo hawaonekani wameongea jambo la maana, hata wakifanya chochote kinachoonekana ni makosa tu. Roho ya mikosi, roho ya mikosi, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni kwa ndoa. Ukiingia kazini leo, hakuonekani mtu mwingine wa kuondolewa, hakuonekani mtu mwingine wa kuwekelewa, unaekelewa wewe. Watoto wako mama, hata kama waliopigana ni watu wengine, walioiba ni watu wengine, anasingizia mtoto wako, na wewe unakubali, unaona ni roho ya kawaida hiyo. Anakuwa katika makarama ya watu, anaanza kupokea laana za watu.
Wanaotaka kupigana nami.
Mungu ananena, Mungu ananena na watu wako wanaoamini. Mungu ananena na wale watu wako na kiburi. Mungu ananena na wale ambao wanahitaji kufunguliwa. Magonjwa akijaribu kuondoka, utasikia amezidiwa. Hata ukiolewa, mevyaa na kuona kisirani. Wengine hawaandamwi, ni wewe tu. Umekataliwa. Ukikaa peke yako unawaza, machozi yanatoka. Hata unajiuliza unalilia nini? Wakati unawaza unalia, mwingine anakupigia simu na kulaumu. Unajikuta uko katikati, uko kwa njia panda. Ni lini watanielewa? Ni lini watanijua? Ni lini na mimi nitafanikiwa? Ni lini na mimi nitabadilika? Ni lini na mimi nitafanikiwa? Ni lini mimi na mimi nitakaa na amani? Ni lini ndoa yangu nitafurahi? Ni lini nitafurahi ujana wangu? Ni lini nitafurahi uzee wangu? Ni lini nitafurahi na mimi? Ni lini? Ni lini nitaenjoy? Ni lini wenzangu wanafurahi, mimi ni wa machozi? Hivi nitalia mpaka lini? Hivi nitaomboleza mpaka lini? Kuna mtu hapa ni mwanaume, kazi yake anarogwa na wafanyikazi wenzake. Saa zingine bosi anamchukia, akiwa hayuko anasingiziwa yeye kwamba huyu mtu unampendelea, lakini huyu mtu ni mtu mbaya. Wana hawafurahi vile huko. Mume wako anachukiwa. Kuna mtu mume wa mtu hapa anachukiwa kazini, akija akifika kuna stress na hayuko hapa mume wako. Mwingine yuko hapa, mwingine yuko hapa.
Kila kiroho kinatoka, kinatoka kama mnyama anaenda, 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 anaenda.
Kuna mtu anadai pesa yake, hajalipwa, anadai pesa yake. Kuna mtu anadai pesa yake, ako na madeni yake, amefanya mpaka yeye naye anadaiwa.
Itoke hiyo roho. Naachilia moto. Toka hiyo roho. Ondoa hiyo roho. Ondoa.
Kuna mtu, kuna roho akipata pesa ajui inaenda wapi. Nakamata kila roho ya huyu mnyama aliyetengewa wa kukumalizia pesa.
Unapanga vitu na mke wako, lakini mambo yakiendelea, mambo yanaharibika, unabaki na lawama. Hiyo roho iondoke. Ondoa hiyo.
Watu wamekubadilikia, wanakuita mbaya,
Ili hali uliwatendea mema. Naonyeshwa kuna mtu anaugua kwa roho, kuna watu waliwasaidia lakini wamembadilikia. Sasa anaonekana mbaya. Mwanangu leo hiyo roho, mwanangu leo hiyo roho haina nafasi tena. Wale wote waliokushika, wale wote yes, fanya kazi yako Baba, fanya kazi yako. Fanya kazi yako Baba, fanya, Baba, fanya, Baba, fanya. Fungua huyo mzee, fungua huyo mama, fungua huyo kijana, fungua.
Kuna mtu ana mawazo, aliambiwa na rafiki yake, nichukulie pesa alafu nitairejesha. Akawa kama mdhamini. Uko hapa wewe, uko hapa, nakuona uko hapa. Alafu yule mtu akaja akakubadilikia, sasa imebaki wewe ndio unadaiwa.
Come out. Toka.
Kuna watu walitia maneno watoto wako, saizi wanakuchukia. Kuna watu haijalishi aliambiwa na nani, huyo mtoto wako akakuchukia, akuwe ni pasta, awe ni marafiki, lakini kunaona kuna roho iliyofanya mtoto wako akakuchukia. Kuna mambo mabaya yalinenwa kwako. Hiyo roho inaendana na yule ambaye kwa ndoa yake saizi anakosa amani kwa sababu anaongelewa mambo mabaya.
Rakamboshindaba. Baba, inakamata hiyo spirit, nakamata hiyo, nakamata hiyo spirit, nakamata hiyo, nakamata hiyo spirit, nakamata.
Kijana ambaye anataka kukoa si mbaya, lakini kuna roho inayopinga mazuri kwako. Ukikaa na mtu, kuna masiku yakifika, uhusiano unaanza kubadilika, sio vile mlivyopatana mara ya kwanza.
Haya ni maroho yaliyowekwa ndani yako, haya ni maroho yaliyowekwa zimekosewa, maroho ya kukataliwa, haya maroho kuanzia sasa ninayakataa kwa mwili wako, ninayakataa, ninaachilia moto, naachilia moto, hiyo ni spirit, ninaitoa, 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 ninaitoa kwa jina la Yesu. Baba, fanya kazi yako ndani ya mwili wako, fanya kazi yako kwa roho yako, fanya kazi yako kwa maisha yako.
Haijaanza leo, imekuwa ni kitu kinaendelea, imekuwa ni kitu kinaendelea. Kuna mwanaume hapa nazungumza na maisha yake, anatamani kuwa na ndoa, lakini kila kuna roho inakuja inamwambia fulani ni mzuri kuliko huyo. Hiyo ni roho isiyotosheka na ni maagano yaliyowekwa pale nyumbani kwamba usiwe na boma, usiwe na boma, usiwe na boma na mwelekeo, usiwe na boma na mwelekeo. Lakini leo nakamata hiyo spirit, utakuta mabadiliko kwa akili, unakuta mabadiliko kwa akili.
Hata wewe ni wa kisichana, ninakuta mabadiliko kwa akili. Wewe ni mama, unakuta mabadiliko kwa akili, maana sio roho yako, nami ninaikemea, maana sio roho yako. Nakemea, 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 ni roho ya kuharibikiwa, ni roho.
Kuna mtu nyumbani kwao hakuna msimamo. Kuna mtu familia yao haielewani. Kuna mtu hapatani na ndugu zake na familia. Kuna hiyo boma limechanganyikiwa, hilo boma limechanganyikiwa, hakuna walio, hakuna na mwelekeo,
Hakuna mwelekeo. Naonyesha boma limechanganyikiwa, linavunjika hilo boma, ndugu zako wametawanyika. Nakamata hiyo roho, nakamata hapo kwa boma. Nimesema imani yako leo nimekataa hiyo hapo nyumbani kwenu, rakabosa hapo nyumbani, hapo nyumbani, hapo nyumbani. Ninaona baba na mama hawaelewani, wengine wazazi wao hata walifariki, lakini ndugu na ndugu hakuna maelewano. Leo nakataa, leo nakataa, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, ninaua hiyo roho, ua hiyo roho, ua hiyo roho. Kwa bwanako hakuna maelewano, unaambiwa ni wewe umesababisha, ni wewe umesababisha, unasingiziwa na ndugu zao, unasingiziwa na familia zao. Leo hiyo roho nakataa, kataa, kataa, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto.
Kwa jina la Yesu nataka ukombolewe. Angalia familia yenu, angalia kila mmoja yuko kivyake, hawaamini mpaka uokovu wako. Kuna mnyama hapa amesimama, kuna mnyama aliwekwa na chupa, saizi amekuwa mnyama wa kukusumbua, saizi amekuwa mnyama wa kukusumbua, amekuwa mnyama wa kukusumbua.
Huyo mnyama anazungukia watu wako, huyo mnyama anazunguka huku na kule. Hili kifungo lililowekwa limetawanyisha familia, hii maroho iliyowekwa yametawanyisha familia, lakini leo ninakamata, leo nakamata, leo nakamata. Umekosa amani kwa siku nyingi, sio kama una roho mbaya, una roho nzuri, unatamani watu waishi kwa
Ya mtu wa mauti itoke ndani yako. Hakuna lisilowezekana kwa Yesu. Itoke ndani yako. Saizi umeokoka. Itoke ndani yako. Saizi umeokoka. Itolewe. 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 Roho ya mikosi. Itolewe. Ikamatwe. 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 Yes. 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 Ikamatwe. Ikamatwe. Kamata. Kamata. Yes. Maliza. Yes. Yes. Maliza. Yes. Yes. Ati mume aliyewachana naye alikwambia utaona. Hii roho. Huyu mwanaume aliyeachana na wewe akakwambia utaona. Hii hapa iko ndani yako. Amekuwa akikutumia saa zote. Kuna mtu anapigia mtu simu mganga, anamwambia mambo yangu bado. Kabisa. Unaendewa kwa mganga, wakapeleka majina ili uharibikiwe, ili uchanganyikiwe, ili utoroke kwa ndoa, ili uhangaike, ili usiolewe. Yes. Hiyo roho baba, leo nasema kwa damu zako Yesu, kamata hiyo. Toa, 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 toa. Soma hiyo, soma hiyo. Baba, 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 yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho isiyokuwa yako, kila maisha yasiyokuwa yako, kila kazi isiyokuwa yako, roho ambayo hukuidania kwa watoto wako, roho ambayo hukuidania kwa maisha yako, lakini umejikuta imekupata, hiyo maisha isiyokuwa yako. Kila mnyama aliyeingia, aliyetumwa na kujituma, akaja akafanya makao kwa mwili wako, saizi umekuwa manuksi na mikosi, itoke ndani yako, itoke kwa nyumba yako, itoke kwa watoto wako, itoke kwa mume wako, itoke kwa mwili wako, itoke kwa huduma yako, ikatoka, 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 toa, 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 mapepo, uchawi, hazina, toa, as, moto, as. Ninakata minyororo ya chuma, nakatakata minyororo ya uchawi, nakatakata minyororo, kila kamba ya uchawi, ya mateso, ya mateso, ya kesi, ya kesi, la.
Kila aliyeshtakiwa kuna kesi, hiyo kesi ya mikosi ya kukukosesha amani.
Naimaliza ikiwa kwa Yesu, naimaliza ikiwa kwa Yesu, naimaliza. Wanachanganyikiwa wote mawakili, changanyikiwa, changanyikiwa.
Iko, lakini mjomba alikuwa anasema usichukue kamera sasa hivi. Alikuwa anatukataza.
Nakosa majibu. Jesus. Maombi yakawe majibu yake leo. Haijalishi ni tatizo gani, haijalishi ni misukosuko gani, kuna jibu la amani.